Tena kama hujafika bado, inakufanya kila wakati ujihoji, kila wakati umwambie Bwana, naomba unisamehe, Bwana naomba unitengeneze, Bwana naomba unirekebishe, Bwana nitie nguvu, Bwana siwezi kwa nguvu zangu. Hapo mahali ndio pazuri, hapo mahali ndio mahali pa kuhudhuria, kwa sababu tuko nyakati za kumalizia, nyakati za mwisho. Ni lazima tupende tuhudhurie mahali ambapo pana kweli yote katika jina la Yesu. Wagalatia 4 mstari wa 9. Wagalatia 4 mstari wa 9. Basi bali sasa mkisha kumjua Mungu au zaidi kujulikana na Mungu, kwa nini kuyarejea mafundisho ya kwanza yaliyo manyonge yenye upungufu ambayo mnataka kuyatumikia tena? Amen. Amen. Kwa hiyo mahali popote ambapo pana mafundisho manyonge kama nilivyosema hivyo, kama tulivyojifunza hapo, lazima tuyakimbie mafundisho manyonge. Dini hizi zina mafundisho ya vuguvugu vuguvugu, hakuna utakatifu kwa mkazo. Kama anaelezea tu habari ya utakatifu ni kwa juu juu tu, aelezee maana yake nini utakatifu. Utakatifu anaongea utakatifu, lakini bado watu wamejaa mawigi. Anazungumzia habari za utakatifu ndani ya kanisa, lakini bado wamevaa mavazi ya kikahaba. Anazungumzia habari za anahubiri, anajifanya anahubiri, aonekane naye anahubiri mavazi, anahubiri utakatifu, wakati bado kuna watu kanisani ambao wamevaa makucha ya bandia, wengine wana mieleni, wana mikufu, wana milangi, wanavaa mavazi ya kubana, visuruali. Hakuna utakatifu wote unaozungumzwa hapo, hakuna ufafanuzi wote kuhusiana na utakatifu, hakuna. Lakini utakatifu, utakatifu, utakatifu ni nini? Amen. Mchungaji, lazima tuambie huo unaoita utakatifu ni nini? Kama sio kuacha mavazi ya kikahaba, utakatifu ni nini? Kama sio kuacha kuvaa mawigi, utakatifu basi ni nini? Kama sio kuacha kujichubua, utakatifu mchungaji ni nini? Tueleze, fafanua. Hebu tufafanulie utakatifu ni nini? Amen. Amen, Jose. Utakatifu ni nini? Yaani utakatifu ambao bado unazungumza utakatifu, lakini bado wewe mwenyewe una maeleni. Wewe mwenyewe umevaa mavazi ya kikahaba. Utakatifu ni nini? Utakatifu ni kuachana na mavazi ya kikahaba, ya kihuni. Utakatifu ni kuvaa mavazi ya kustiri. Utakatifu ni pamoja na kuacha kujichubua. Utakatifu ni pamoja na kuacha kuvaa miwigi. Utakatifu ni pamoja na kuacha kusuka nywele pamoja na mabutu yake. Huo ndio utakatifu. Kwa nini mchungaji? Maandiko yanasema katika Wakorintho wa kwanza sura ile ya 17. Wakorintho wa kwanza, utakatifu ni nje na wapi? Na ndani. Amen. Amen, Jose. Amen, Jose. Lazima utufafanulie mchungaji, tufafanulie vizuri utakatifu ni nini? Je, utakatifu tu ni kuingia kwenye kanisa la watu waliokoka? Utakatifu ni kusema tu nimeokoka? Hapana. Amen. Amen, Jose. Na lazima tufafanuliwe, tuambie, utuambie vizuri. Haleluya. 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 Tulijifunza Jumatano iliyopita kuhusiana na hilo andiko. Amen. Amen. Na lazima tufahamishane vizuri. Sura ya 7, Wakorintho wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza. Wakorintho wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza asema, Bwana Mwenyezi, basi wapenzi wangu, kwa kuwa Tuna ahadi hizo, na tujitakase nafsi zetu na uchafu wote wa mwili na nini na roho, huku tukifanya nini? Tukitimiza utakatifu katika kumcha Bwana. Kwa ili tutimize utakatifu, ili tuwe watakatifu sasa, tutimize ile kanuni ya mtu kuwa mtakatifu, lazima tuwe watakatifu tukiosha miili yetu na roho zetu. Amen. Kwa hiyo mtu asitudanganye aseme utakatifu ni kuangalia tu, Mungu haangalii nje, Mungu anaangalia ndani. Maandiko yanatuambia tujitakase, tujisafishe, tutoe uchafu wote wa mwili na nini? Na nini? Na roho. Na roho. Sasa huo ndio utakatifu. Sasa wewe mchungaji utuambie utakatifu ni nini? Je, ni kwenda tu kanisani? Je, ni kuimba na kuhubiri? Utakatifu ni kusema tu Bwana Yesu asifiwe? Yesu anatuambia kwamba kuna uwezekano mkubwa si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa nini? Wa mbinguni. Na anasema ndiposa siku hiyo watu watakapolia na kulalamika na kusema Bwana Bwana, mbona mimi sijasikia jina lako? Wakati nilikuwa mchungaji, nilikuwa natoa sadaka, nilikuwa hivi, nilikuwa vile, nilikuwa natabiri, mbona sijasikia jina langu? Anasema Yesu atasema, atawaambia ondokeni kwangu ninyi nyote mtendao maovu. Sio swala kusema mimi nimeokoka, si swala kusema Bwana Bwana, si swala kusema Bwana asifiwe, si swala kusema tu utakatifu juu juu. Chimba ndani, utakatifu ni nini? Mchungaji, wewe nabii, tuambie utakatifu ni nini? Fafanua. Hebu tuambie, mwambie mtume, fafanua utakatifu ni nini? Wewe na mimi hauwezi kunielewa. Hebu tuseme wote kwa sauti kubwa. Wewe mtume, fafanua utakatifu ni nini?
Wewe mtume, fafanua utakatifu ni nini?
Ndio, watu waambie. Amen. Amen. Kwa utakatifu tunaweza tukautimiza kwa kuwa safi mwili na nani? Na roho. Atokee mtu umevaa hivi ulivyovaa mwanangu, umevaa vizuri, unatembea barabarani. Hapa katokea mwingine, dada mwingine au mwanamke mwingine amevaa kinguo kifupi. Hapo wasimame hapo wawili. Waseme jamani, hebu tuchagulieni mtu mwadilifu, mtu ambaye yuko kwenye maadili. Wataenda kumchagua yule kahaba. Kweli? Yaani hata kama hajaokoka huyo mtu, yaani hawa watu hawa, ai jamii haijaokoka, lakini inajua mavazi ya mtu aliyeokoka yanapaswa yaweje, wanajua. Tuko pamoja watu wa Mungu? Tuko pamoja watu wa Mungu? Kwa ni lazima tupapende kuhudhuria mahali pa namna hiyo, panapoweza kututengeneza, panapoweza kutuchonga, panapoweza kutufanya tuwe salama katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Na hatupaswi kwenda mahali ambapo pana viongozi vipofu kama hawa ambao tunajifunza habari yake. Haleluya. Haleluya Jose. Haleluya Jose. Haleluya Jose. Biblia inasema kipofu akimuongoza kipofu mwenzake, wote watafanya nini?
Watatumbukia shimoni.
Ukiona mchungaji hahubiri utakatifu, huyo ni nani? Ni kipofu. Ukienda kwake utatumbukia. Unaenda kwa nabii ambaye ni kama amegeuza tu Biblia na kuvaa suti. Tumezoea waganga kienyeji wanavaa makaniki, wanavaa nguo nyekundu na anaanza kutabiri hapo, wewe huyu anayekuloga ni fulani, ni mama yako, ni baba yako, shangazi yako. Sasa hivi wako manabii wanaotumia, wanaita makanisa, wanaanza kukutabiria wewe anayekutesa ni babu yako. Babu yako alienda kuchukua madawa sehemu fulani, sasa alishindwa masharti, ndio amegeuka yanawatesa nyinyi. Huyo ni nabii kipofu. Usiende kwake.